Vitu vitano vitakavyokufanya uwe tajiri mkubwa kwa haraka. Kwa siku ya leo tutakwenda kuviangalia vitu vitano ambavyo vitakufanya uwe tajiri kwa haraka. Asilimia kubwa ya watu wanatamani sana kufanikiwa, wanatamani sana kuwatimiza mambo ambayo wanayapanga. Leo nimekuletea vitu vitano vitakavyokufanya uwe tajiri mkubwa kwa haraka. Watu wengi wanajiuliza, je, ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakufanya uwe tajiri kwa haraka? Vitu gani ambavyo ukivifanya kwa dakika chache vinaweza vikakufanya uwe tajiri kwa haraka? Leo nimekuandalia mada hii nzuri kabisa ya vitu vitano ambavyo ukivifanya kwa haraka, ukivifanya vitu hivi vitano utakuwa tajiri kwa haraka. Watu wengi sana wanatamani kuwa matajiri, ndio maana wanajaribu vitu vingi lakini wanashindwa, na wamekuwa wakiwashangaa kwa nini watu wengine wanafanikiwa kwa haraka. Leo nimekuletea vitu hivi vitano ambavyo ukivijua na ukavifanya vitakufanya uwe tajiri mkubwa kwa haraka. Kabla tujaangalia vitu hivi vitano ambavyo ukivijua na ukavifanya vitakufanya uwe tajiri kwa haraka, ningependa kukumbusha, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili na wewe uwe miongoni mwao, basi hakikisha una subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili ambao wanafuatilia channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Twende moja kwa moja tukaangalie vitu vitano vitakavyokufanya uwe tajiri mkubwa endapo utavifanya. Vitu vitano vitakavyokufanya uwe tajiri mkubwa kwa haraka kabisa. Jambo la kwanza, kuwa na nidhamu ya fedha. Hili ni jambo la muhimu sana, kuwa na nidhamu ya fedha. Asilimia kubwa ya watu wanatamani kufanikiwa lakini hawana nidhamu ya fedha, hawana mpangilio mzuri wa fedha. Tunasema nidhamu ya fedha. Kwa mfano, ulikuwa umeplani, labda ulikuwa na hela, unakuta hiyo hela ulikuwa umepanga unataka kufanya jambo fulani. Yaani unakuta ulikuwa labda umepanga hela hii nitafanyia jambo fulani, lakini ile hela unakuta unaitumia kinyume na vile vitu ambavyo umevipanga. Maana yake wewe una nidhamu ya fedha. Kwa mfano, naomba nitoe mfano huu. Unaweza kukuta mtu anakwenda sokoni, labda anakwenda mjini, amepanga anaenda mjini kununua, labda anakwenda kununua sufuria, lakini akifika mjini anakutana na nguo. Anaanza kushangaa, mbona nguo nimeipenda sana? Mbona hii saa nimeipenda sana? Kwa badala ya kununua ile sufuria ambayo ametoka nyumbani na kwenda kununua sufuria, anaanza kununua nguo, anaanza kununua saa, anaanza kununua hereni, anaanza kununua bangili, ambavyo hivyo vitu alitoka nyumbani akiwa hana ratiba navyo. Sasa manake ukijiona wewe ni mtu wa namna hii, manake hauna nidhamu ya fedha. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa haraka, uwe tajiri kwa haraka, unatakiwa kuwa na nidhamu ya fedha. Kuwa na nidhamu ya fedha. Pangilia bajeti yako vizuri, kuwa na nidhamu ya fedha. Lakini pia kwenye nidhamu ya fedha hapa, hakikisha matumizi yako hayazidi kipato chako. Kwa mfano wewe unapata shilingi 10,000, hakikisha matumizi yako hayazidi shilingi 10,000. Unakuta kwa mtu kwa siku labda anapata shilingi 10,000, lakini matumizi yake kwa siku ni 15,000, kwa siku ni 13,000. Lakini maana yake inamlazimu mpaka akope vitu vingine. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, uwe tajiri kwa haraka, hakikisha unakuwa na matumizi mazuri ya fedha, unakuwa una nidhamu ya fedha. Kitu kama umepanga kukifanya, kifanya kile kitu ambacho umekipanga, na kama kitu hujakipanga kukifanya, basi usikifanye kabisa. Hii itakufanya uwe na Unapokuwa na nidhamu ya fedha itakufanya uweze kufanya vitu vyako vizuri na mwisho wa siku kufanikiwa na kuwa tajiri mkubwa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na nidhamu ya fedha. Hakikisha unakuwa na nidhamu ya fedha. Hii itakufanya uweze kufanikiwa. Hii itakufanya uweze kufikia ndoto zako vizuri, kwa sababu unapokuwa na nidhamu ya fedha utafanya vitu ambavyo vipo ndani ya fedha. Lakini jambo lingine la pili, kitu cha pili ambacho ukikifanya tu utakuwa tajiri mkubwa kwa haraka. Chagua kazi unayoipenda kisha ifanye kwa ubora wa hali ya juu. Hakikisha unachagua kazi ambayo unaipenda kisha unaifanya kwa ubora wa hali ya juu. Asilimia kubwa ya watu wana kazi ambazo wanazipenda, lakini zile kazi ambazo wanazipenda hawazifanyi katika ubora. Kwa mfano, unaweza ukawa una uwezo wa kutengeneza juisi, una uwezo wa kufanya, una uwezo wa kushona. Hakikisha unaichagua ile kazi unaipenda, lakini ukishaipenda sio uishie kuipenda, lakini unaifanya katika ubora wa hali ya juu. Unapoifanya ile kazi katika ubora wa hali ya juu, kitu hichi kitakufanya uwe tajiri mkubwa kwa haraka sana.
Chagua kazi unayoipenda, lakini ukishaichagua ile kazi unayoipenda, hakikisha unaifanya katika ubora wa juu. Hakikisha unaifanya katika ubora wa juu. Kuna jamaa mmoja, yeye ni anafyatua matofali, ana kiwanda cha kufyatua matofali. Ni kazi ambayo anaipenda sana, anaipenda sana. Unapokwenda kuchukua matofali kwake, yeye anachukua, anapakia kwenye yale matipa, magari makubwa. Akishapakia anakuambia tofali langu ni quality. Akifika pale, unajua hana wapakuaji. Akipakia kwenye gari tu, akishapakia zile tofali zake, labda anakupelekea kwenye site yako ambayo unataka kujenga. Akifika yeye azishusha, anazimwaga, anabinua lile gari, lazimwaga zile tofali. Anakuambia tofali itakayovunjika itarudi, itakuwa ni gharama juu yangu. Maana yake nini? Nini tunajifunza kwa huyu mtu? Maana yake yeye kitu anachokifanya anakifanya katika standard ya juu. Maana yake tofali, anaamini kazi anayoifanya, anaamini kile kitu ambacho anakifanya. Anajua kabisa mimi kitu ambacho nakifanya, tofali ambazo mimi nazitengeneza ni zina ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo akifika pale anazimwaga, hashushi, anamwaga, anazibinua, anazimwaga, anakwambia tofali yote itakayovunjika itakuwa hasara juu yangu. Sasa itakuwa ni juu yangu. Sasa umeona hiki kitu ambacho huyu mtu anakifanya. Maana yake yeye kazi ameipenda, hajaishia tu kuipenda, lakini anaifanya katika ubora wa hali ya juu. Anakwambia hiyo itakayovunjika narudi nayo. Maana yake anaamini kile kitu ambacho anakifanya, anakifanya katika ubora wa hali ya juu. Hii ukifanya kitu katika ubora wa hali ya juu itakutangazia soko na itakufanya uwe na itakupa jina, itakufanya uwe mtu mkubwa, famous, itakutangazia biashara yako na watu watakuwa wanapenda kazi yako, wanapenda vitu vyako ambavyo unavifanya. Kwa hiyo hakikisha unachagua kazi unayoipenda kisha unaifanya kwa ubora wa hali ya juu. Lakini jambo la tatu ambalo ukilifanya utakuwa tajiri mkubwa kwa haraka. Usiendekeze starehe kupita kiasi. Hili jambo la msingi sana, usiendekeze starehe kupita kiasi. Starehe inaweza ikakufanya ukatumia fedha kupita kiasi. Usiendekeze starehe kupita kiasi. Unajua watu wengi sana wanatamani sana kufanikiwa, lakini hawafanikiwi kwa sababu ya kuendekeza starehe kupita kiasi. Unakuta ameendekeza starehe kupita kiasi, anatumia hela zake kwenye kutembea na wadada, anatumia hela zake kwenye kuhonga, anatumia hela zake kwenye ulevi, anatumia hela zake kwenye anasa. Hiki ni kitu ambacho kitakufanya usiendelee hata siku moja, kitakufanya uwe chini siku zote. Kwa hiyo ili uweze kuendelea, hakikisha usiendekeze starehe kupita kiasi. Hakikisha kabisa usiendekeze starehe kupita kiasi. Usiendekeze starehe kupita kiasi. Simaanishi na kwamba starehe ni mbaya. Hapana, starehe sio mbaya, lakini ukiendekeza kupita kiasi, starehe ni mbaya. Kwa hiyo starehe, kama unaifanya starehe kwa nidhamu, katika nidhamu, ni nzuri, lakini kama unaendekeza starehe sana, ni jambo ambalo litakufanya ubakie nyuma. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa tajiri mkubwa kwa haraka, hakikisha usiendekeze starehe kupita kiasi. Usiendekeze starehe kupita kiasi. Unajua leo hii kuna watu ambao wameendekeza starehe kupita kiasi. Mishahara yake yote anautumia kwenye starehe. Mishahara yake yote anatumia kwenye kuvaa. Mishahara yake, fedha anaipata yote anaitumia kwenye kuvaa, anatumia kwenye anasa, anatumia kwenye kuhonga, anatumia kwenye kutongoza, anatumia ovyo. Hii ni kitu ambacho kitakufanya uende kwa fukara wa katika umaskini. Kwa hiyo hakikisha usiendekeze starehe kupita kiasi. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kufika mbali, ukitaka kuwa tajiri kwa haraka, hakikisha usiendekeze starehe kupita kiasi. Hili ni jambo la msingi sana ambalo ukilifanya litakufanya uwe tajiri mkubwa kwa haraka. Usiendekeze starehe kupita kiasi. Asilimia kubwa ya watu waliofanikiwa ni watu ambao hawajaendekeza starehe kupita kiasi. Ili na wewe miongoni mwao, basi hakikisha usiendekeze starehe kupita kiasi. Lakini jambo la nne ambao ukilifanya utakuwa tajiri mkubwa kwa haraka, kuwa na mahusiano sahihi. Hii ni jambo la msingi sana. Ukiwa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, utajikuta unakuwa na msongo wa mawazo ambayo yatasababisha kusolve yani ukiwa haupo kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Ukiwa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, cha kwanza itakufanya kila siku uwe na msongo wa mawazo, ambao ule msongo wa mawazo utakufanya ushindwe kufanya kazi katika kiwango kizuri. Asilimia kubwa ya watu wapo kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, na hiki kitu kinawafanya washindwe kuperform kazi zao katika standard nzuri, katika quality nzuri. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, ni kitu ambacho kitakufanya ushindwe kuperform kazi yako, ushindwe kuperform, yani utashindwa, utakuwa muda mwingi unautumia, utakuwa katika msongo wa mawazo. Kwa hiyo hii itakufanya ushindwe kuendelea, kwa sababu utautumia muda mwingi katika kusolve migogoro, utatumia muda mwingi kusolve migogoro, kutatua migogoro. Hii jambo litakurudisha nyuma. Kwa hiyo kuwa na mahusiano sahihi. Kwa hiyo vitu vitano ukivifanya utakuwa tajiri mkubwa sana, ni kuwa na mahusiano sahihi. Kwa hiyo usipokuwa kwenye mahusiano sahihi itakufanya uwe na msongo wa mawazo ambao hii itapelekea kushindwa kufanya kazi katika standard nzuri. Kwa hiyo hakikisha ili uwe katika uweze kufanikiwa kwa haraka, hakikisha unakuwa kwenye mahusiano sahihi. Hakikisha unakuwa kwenye mahusiano sahihi. Lakini usipokuwa kwenye mahusiano sahihi, hii itakufanya ushindwe kufanya kazi katika standard nzuri na inayotakiwa. Utatumia muda mwingi kwenye kutatua migogoro kwa sababu hauko kwenye mahusiano sahihi. Kwa hiyo utatumia muda mwingi kwenye kutatua migogoro kuliko kuleta kufanya maendeleo. Lakini jambo la tano ambalo ukilifanya litakufanya uwe tajiri kwa haraka. Jifunze kwa watu waliofanikiwa. Hakikisha unajifunza kwa watu waliofanikiwa. Hii ni jambo lingine ambalo la msingi sana. Ukilifanya litakufanya uwe tajiri mkubwa sana. Hakikisha unajifunza kwa watu waliofanikiwa. Jifunze kwa watu waliofanikiwa. Jifunze wanafanyaje, wamefikaje hapo. Hii itakufanya kuwa tajiri mkubwa sana. Jifunze kwa watu waliofanikiwa. Lakini jambo lingine la sita na la muhimu sana pia, usiogope kuthubutu au kuanza jambo. Usiogope kuthubutu au kuanza jambo. Asilimia kubwa ya watu waliofanikiwa ni watu ambao hawajaogopa kuthubutu, hawajaogopa kuanza jambo. Watu wengi wana mambo makubwa sana lakini wanaogopa kuthubutu, na hii inawafanya waendelee kubakia kwenye umaskini, waendelee kubakia kwenye ufukara. Lakini watu wengi waliofanikiwa, matajiri wengi waliofanikiwa ni watu ambao hawaogopi kuthubutu, hawaogopi kuanza jambo, hawaogopi kabisa kuthubutu. Ukitaka kufanikiwa kuwa tajiri mkubwa kwa haraka, usiogope kuthubutu, usiogope kabisa kuthubutu. Haya ni mambo ambayo ukiyafanya yatakufanya uwe tajiri mkubwa kwa haraka. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Mungu akubariki.